Na hatua zimekwenda mpaka tukatoka sisi. Lakini bado mheshimiwa, tunaomba sana, kesi za kubambikwa ziko nyingi. Huko ninakotoka gerezani, walio kuwepo katika eneo letu sisi ni watu 220. Tuliotoka ndiyo sisi watu 34. Naambiwa nipunguze muda, lakini natumia fursa ili ilete manufaa kidogo, mtasame kidogo. Watu 220 utoe watu 34 ndio waliotoka. Ila nitapenda kuwataja watu watatu, hawa ni wa aina yao, watu wazima ambao wote ni ndugu. Mmoja ana miaka 74, amekamatwa akiwa na miaka karibu 69. Wa pili ana miaka inakaribia 80, sijaihakikisha ile miaka yake. Watatu ni mzee mtu mzima, sidhani kama yuko anayemfikia umri wa katika tuliokuwepo hapa, ana miaka 96. Hata uwezo wa kuzuia haja yake ndogo hana uwezo tena. Muda wote ambao yupo gerezani karibu miaka 6, yeye kwa kweli amewekwa katika eneo la hospitali tu, mkojo ukimshika hawezi kuuzuia. Huyu amepewa kesi ya stakashari, anaambiwa amebeba bunduki, amevamia kituo na amefanya aliyoyafanya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Vyombo vifanye kazi kwa uadilifu. Mwenyewe ananiambia wakitafutwa wanawe wamekosekana, akaambiwa twende wewe utakaa bonde. Mheshimiwa, tunaomba kesi hizi ziendelee upelelezi kwa haraka sana. Siku moja inauma sana katika jela, achilia miaka kukatika. Mheshimiwa, wewe ni muumini wa dini ya Kikristo. Maandiko yanasema hivi, Isaya 1:16-17, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa. Mheshimiwa, watu wameonewa. Mpatieni yatima haki yake. Mheshimiwa, waliokuwepo ndani wameacha watoto kama mayatima, wanalia wakilia na tena wanaomba lao ingelikuwa mzee amekufa basi ingelikuwa wao wameshukuru na wameshasahau. Mteteeni mjane. Mheshimiwa, wake zetu waliokuwa wamebakia nje muda mrefu walikuwa kama wajane, miaka 7 mwanamke, miaka 8, miaka 9, anajizuia na kujiheshimu. Tuombee dua sana, inauma sana. Mheshimiwa, pia Biblia imeonya kwa kusema, ole wao wawekao amri zisizo za haki na waandishi waandikao maneno ya ushupavu ili kumpotosha muhitaji asipate haki yake. Na hicho ndicho kilichojiri kwa muda mrefu. Wamepotosha watu maandiko. Tumezungumzia mchakato wa katiba, tukatoa maoni yetu kwa mujibu wa taratibu za kisheria na bunge lilivyopitisha, lakini maoni yetu hayakupendeza wengi, kaonekana wanataka kuvunja muungano. Kutaja matatizo ya muungano manake unaupenda, unauthamini ili uboreshwe, ili uwe safi. Lakini hazikufurahisha hayo, na kilichotokea baada hapo, wape kesi ya ugaidi ya mauaji wakae ndani. Alhamdulillah, alhamdulillah, namshukuru Allah akatuvua na kuonesha kuwa haki kama walivyosema wazee, alhaqu anidun, haki ni kiumbe mkaidi sana, huwezi katu kumshinda, utadidimiza lakini atakuja juu. Namalizia maandiko kwa kusema, mtafanya nini siku na wakati wa uangamifu? Mtamkimbilia nani? Utukufu wenu mtauweka wapi? Mheshimiwa, naamini Ukristo wako huuvui, dini yako huivui, kwa kuwa tayari wewe uko kwenye mamlaka, bali mafunzo yote yaliyokuwemo unayathamini na kuyaweka katika dira ya maisha yako. Kama walivyokuwa Waislamu wanathamini na kuweka mafunzo ya dini ya Kiislamu ni dira ya maisha yao.
Mheshimiwa, hata kijana ambaye alikuwa ni dereva anaelelewa nyumbani, baba yake ameshafariki, dereva yule amechukuliwa amepelekwa mpaka Arusha, ameshtakiwa huko, sijui amesukumiziwa kesi gani baada ya kuonewa. Mheshimiwa, haya yote ni ya msingi na nilionea angalau niyakusanye ili nawezi kuyaeleza, kwa sababu tumezoea sisi watu wa jela jela huwa tunachukua fursa. Na tunaye hapa mzee wetu leo aliponiona alishangaa sana, hakunijua lakini mimi nimemjua. Alikuwa ndiye bwana jela, kiongozi mkuu wa jela la Ukonga katika kipindi kile cha mpito. Nikazungumza naye na leo nilivyomuona nikamkumbusha, kafurahi sana. Sasa aliwahi kutuambia yeye mwenyewe katika kazi zake, msisubiri protokoli, mkiniona nimekuja tu we patiza hapo hapo. Kwa hiyo hii ndio moja tulichovuna katika jela, kuwa ukipata fursa uitumie hapo hapo. Kwa hiyo mheshimiwa, utanisamehe sana. Mheshimiwa, naipongeza sana serikali, imefanya kazi kubwa ya kutandika uadilifu, lakini nina hofu kubwa sana, na ninapenda hofu hii niiseme hapa katika nyanja mbili.